Toba, na baada ya hapo mwambie Mungu unatamani kumsogelea, akupe nguvu ya kusimama kwenye maombi, akupe moyo wa shukrani ili uweze kupokea yale mahitaji ambayo umepeleka kwa Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, wewe ni kila kitu katika maisha yetu.
Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya sauti ambayo tumeisikia
Naomba rehema zako e Bwana, ninaomba msamaha wako e Bwana, ninaomba huruma zako e Bwana, huruma zako zochukuzika.
Mungu ametufungulia, tunakushukuru Mungu,
Yesu tusamehe, Yesu turehemu, Yesu tusafishe pale ambapo tumeenda tofauti e Bwana.
umetufungua kwao, umetufungua e Mungu tumeelewa yale ambayo yanatupasa Tunakushukuru, tunasema asante Mungu, tumeelewa
Rehemu baba yule, rehemu mama yule, rehemu kijana yule, mrehemu mtoto yule, rehema na msamaha e Bwana ni juu yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako, tunajidhabihu mikononi mwako, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba kibali chako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana Yesu.
nasi tunakuja mbele zako Mungu tukikuomba ili utuwezeshe, tukikuomba ili e Mungu katika haya yote uliyoyathibitisha kwako,
Tunajua kwamba sisi hatuwezi bila wewe e Bwana, sisi hatuwezi chochote, hatuwezi lolote, ila wewe unaweza Bwana.
tufungulie milango iliyofungwa, tufungulie milango tufungulie milango ya mafanikio, lakini pia utukumbushe kusimama kwa ajili ya kushukuru, tusimame kwa ajili ya kusali na maombi yetu
Tunajidhabihu kwako, tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba nguvu e Bwana, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi.
katika jina Mungu wetu
Achilia nguvu ya maombi kwa watoto wako Bwana, achilia nguvu ya maombi kwa wapendwa wako Bwana, achilia nguvu ya maombi kwa kanisa lako Bwana, kila mmoja Bwana apate kukusogelea kwa njia ya maombi, kwa njia ya sala, kwa njia ya shukrani, mioyo ya shukrani.
tunajiachilia Mungu, tuwezeshe ili yatusaidie na wala tunakuomba
Mungu sema nasi, Yesu sema na watoto wako Baba, gusa watoto wako wawe na mioyo ya shukrani, waweze kukusogelea kwa njia ya shukrani, maana katika kushukuru wewe unashuka, katika kushukuru wewe unashuka, katika kushukuru unafungua njia, katika kushukuru unaponya, katikati ya shukrani unafungua, katikati ya shukrani unafungua watoto wako Bwana, mahali palikofungwa, njia iliyofungwa, biashara iliyofungwa, kazi iliyofungwa, zote zinafunguka.
haya yote yale katika jina la Mungu pokea na kila mmoja Mungu anakuwezesha pokea maombi yako, pokea sala zako katika jina la tunajiachilia
Yesu ulisema, oh, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, katika
ili uweze ule milango
Kwa damu ya mwana-kondoo.
kusali, kuomba na kushukuru, tupe
Asante Bwana, onekana
husika na maisha yetu, husika e Mungu wa husika na familia zetu.
kukusogelea Bwana katika maombi, tupe nguvu ya maombi, tuimarishe Bwana, imarisha kanisa lako, imarisha watoto wako, nguvu ya maombi, achilia moto wa maombi, achilia moto wa maombi, roho ya uamsho ndani ya kila mmoja wetu Bwana.
Tunakuomba kwa ajili ya magonjwa, Mungu atakaye nao Baba, achilia uponyaji wako juu ya watoto wako walioko mahospitalini, walioko magerezani, walioko mavijiweni, katika jina
Mungu, fungua watoto wako, fungua Bwana, gusa fahamu, gusa uelewa, gusa nia za ndani.
Baba, Mungu ukawafungue akakaa uondoe Mungu
E Mungu, tukapate kuwa watu waliojawa na shukrani, tuwe watu waliojawa na bidii katika kuomba, tuwe watu waliojawa na shukrani Bwana, hata na sala kila wakati Mungu tukukimbilie wewe kila wakati Bwana, tukufuate wewe kila wakati Bwana, tushike Bwana ya uliotuelekeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
lazima iliyo kwako kwa damu ya Yesu, haina nafasi, haina mamlaka. Ipako ipako duniani katika jina la Yesu, haina mamlaka yetu, haina mamlaka yetu.
Bwana, mikononi mwako na achilia mikononi mwako kila mmoja e Bwana, pengine
Nasi tunakuomba Mungu wako ndiposa
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
alikata tamaa, pengine alirudi nyuma, pengine Bwana amerudi nyuma kwa kuwa maisha anaona ni magumu. Tunajua ulisema ite nami nitaitikia, itikia watoto wako Bwana, waitikie Mungu, waonyeshe yale ambayo pengine hawakuyajua, pengine hawakuyaona, maana wewe unaweza.
Mungu wangu, Mungu Mtakatifu, Mungu Mtakatifu, Mungu Mtakatifu, Mungu Mungu Baba Mtakatifu, Jemedari, El Shaddai, El Shaddai,
Sasa na Yeremia 33 ule mstari wa 3, nasi Mungu tunasimama katika neno hilo Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji utufungulie yale yaliyofungwa, yale
Mtakatifu, Baba wa wote wenye El Shaddai, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo,
Ili
yaliyoshikwa mateka, yale
kwa jina la
kutuelewa kupitia mafuta mafuta ya imani ili ukaweze Baba
yaliyozikwa, yale yaliyovumiwa, yale yaliyoliwa. Yesu unaweza kurejesha Bwana, hata miaka ambayo adui amepanga kuikata, unaweza kurejesha.
nasi tunaomba tunakuja ili tunakuja kwa tunataka kuelewa
Mungu unaweza, Yesu unaweza, hakuna lisilowezekana, hakuna linaloshindikana, hakuna lililo gumu. Madhabahu mikononi mwako, naachilia mikononi mwako uwezo wa damu yako Bwana, nguvu yako Bwana, katikati ya maisha ya watoto wako Bwana, ikaonekane Yesu, ikaonekane katika jina la Yesu Kristo.
ili ukapate kwa sababu mbele utende Bwana, nasi tunataka ili tuone uso wako, tuone Umesema Bwana na kuhitaji uso wake, maana
Asante Roho Mtakatifu, karibu ndani ya kila mmoja, ili uwe mshauri wa kila mmoja, ili uwe kiongozi wa kila mmoja, ili umshike kila mmoja akapate kupiga hatua nyingine katikati ya maisha ya kiroho, hatua nyingine kwenye maisha ya kimwili, hatua nyingine kwenye ulimwengu wa roho, hatua nyingine katika baraka zako Bwana ambazo umetuahidia.
sema nasi katika maisha yetu, sema nasi katika kazi zetu, utuelekeza, utufungulia milango katika jina la Yesu Kristo.
Umesema na haja zenu zijulikane na Mungu, yale mahitaji ya watoto wako yajulikane na wewe Bwana.
Baba,
Oh, yale maombi walioleta kwako Bwana, na hitaji alilo nalo akapokea kutoka kwako, akapokea majibu, akutane na majibu, akuone Bwana. Wakati mwingine hauchelewi wala hauwahi, maana unajibu kwa wakati unaotaka. Tufundishe kusubiri katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumeomba, amen.
Amen.
Naomba mkae wapendwa. Injilisti, tupe wimbo kwa ajili ya sadaka.
Tuendelee na wimbo ule wa 215 ubeti wa tatu tunapoendelea kutoa sadaka. Tukitumia nguvu za maungo,
Karibuni wapendwa kwa ajili ya sadaka. Tuanze kule nyuma.
tukitumia nguvu za maungo, tukisikia na kusema sawa, ndiyo baraka na huruma yake, tumsifu Bwana. Mchungaji mwema atupaye yote, twaomba utulinde hata leo, tuone wingi wa rehema yako, tumsifu Bwana. Tusaidie tufuate leo kwa nguvu zako njia za kunyoka, tusikuache na rehema yako, tumsifu Bwana. Utufundishe kusikia neno na kuliishi kwa mwenendo mzuri, tusaidie tulio wanyonge, tumsifu Bwana. Utuongoze tusikose njia, tuwe watawa hapa duniani, tukikumbuka siku ya hukumu, tumsifu Bwana. Siku ya mwisho utakapokuja, Bwana, wateule wako pale malaika wote waimbapo, tumsifu Bwana.
Karibuni wainjilisti kwa roko.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikaribishe wazee wa kanisa ili kuchukua listi ya waumini wa jumuiya, kila mmoja achukue kwa jumuiya yake. Karibuni.
Unainua mikono taja jumuiya.
Bwana Yesu asifiwe. Twende Sayuni. Sayuni. Mtu wao anaitwa Peter Agape pamoja na